Mimi naitwa Boniface Mwampagama, ni kiongozi wa eneo hili hapa. Ni katibu balozi. Nilivyosikia kama kishindo nikajua labda ndo gari imejikwaa hapo mbele hapo juu, maana hapo kuna shimo barabarani. Lakini nilivyo nikakuta gari ipo speed, lori ya mafuta ile. Kuta ipo speed. Maana ikashika kishindo ile, ikashika mara mayowe. Kishindo maana ile gari ilikuwa imebiringika karibia mara nne. Ile kutahamaki nikasogea eneo la tukio nikakuta kweli gari imebiringika, imepata ajali. Kusogea jirani kabisa nikamkuta mama moja amemshikilia mtoto, yani ndo ambaye ndo alikuwa kama yupo nafua, ndo alikuwa anajitambua. Kwa ndo nilivyoona tu hivyo nikaogopa kwa kuna nili kuangalia watu wengine ambao wameumia, maana watu wengine walikuwa wameanguka kabisa korongoni kabisa, mbali mbali na nanili na gari, yani wamejirusha kwenye korongo. Maana hapa pana korongo hapa jirani hapo. Pana korongo refu sana, kashunga mtu tu yupo chini kule yupo chali. Ndio watu niliwaona kabisa, maana yake mtu amejirusha hadi korongoni kule, niliona kwa yule mtu kweli amekata roho. Na watu wengine walikuwa wameminywa na gari kabisa, nikaona kabisa mtu amenanili kabisa, yani hajitambui, yani mtu tu yupo flat yani. Mimi hivyo tu ile ajali nilivyoiona tu ni pale pale mimi nikananili nikaondoka. Maana yake mimi kuangalia maiti waga nashindwa sana.
Kwa jina naitwa Zawadi Bazua, naishi mtaa wa Igale. Gari nimeiona wenyewe imetoka juu katika nani, ilikuwa ipo spidi sana. Kwa hiyo katika kuhama ile kosa ilikuwa inataka ihame iende pembeni. Katika kwenda pembeni ile akaikwepa bodi ndile ndio lilikuwa limepiga ile costa. Costa ile ilikuwa spidi nayo. Kwa hiyo ikawa imeruka imepaa, ilivyopaa ikakita kwenye kisiki cha pale, alafu ikawa imeongeza mbele ikabilingika ikaelekea mtoni.
Kwa taarifa zilizopo ni kwamba kuna gari ambayo ilikuwa imefeli breki hizi tenki za mafuta, ndipo ikawa imeigonga ubavuni na ile gari tayari ikawa tayari kuviringika na kufika huko korongoni. Majeruhi wameshachukuliwa bado na gari hiyo ikiwa imebaki huko korongoni.
Serikali imeanza na kutuambia wananchi inaboresha barabara itengeneze lane 4, si ndio? Sisi tunachohitaji utekelezaji. Barabara hii wametoa miti, wamesembua, ni sahihi. Tunaona kama wameanza na mwangaza mzuri wa kutengeneza barabara, lakini bado kuna utatanishi mkubwa. Kama hivi saizi tunaona hapa ajali imetokea, gari inaanguka kutoka juu ya barabara mpaka poromokoni chini kabisa. Hususani manake sio ajali ya kwanza, ni ajali nyingi zilizotokea hapa. Manake tuna ajali nyingi, shida nyingi. Manake sisi tunachohitaji tu serikali imevua nguo, maji ya kuyaoga ndo haya hapa. Barabara ni mbovu.
Serikali jitahidi iokoe vifo vya watu. Leo tuna watu yatima, machokola atakuwa wengi, lakini ukiangalia mistake inaanzia wapi? Kwenye serikali huku huku. Tunaomba tutengenezee barabara. Ni janga kubwa sana ili hapa linautuumiza. Tunapozidi kuona ndugu zetu wanapotea tunaumia.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.